Ni nani wengine? Nani jamani? Upande huu anayetuombea ni nani? Roho Mtakatifu. Upande huu anayetuombea ni nani? Sasa kama wewe ukashindwa kumuelewa, maana umekosa kitu kikubwa sana hapo cha msingi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana, yaani mimi mchungaji nikiomba mimi hili tena. Yaani nikikuombea hili tena. Mama fulani, Mungu mwangalie dada huyu, mwangalie huyu. Naomba, lakini Roho akiingia kazini, Biblia inasema anaomba kwa kuugua kusikoweza kufanya nini? Kutamka.
Amina.
Maana wewe ndio unajua uombaji sahihi kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yeye anajua namna ya kukuombea kiusahihi. Kuna watu bado hawaamini kama Roho Mtakatifu anatenda kazi kweli. Yupo. Sasa mimi nataka nikwambie, andaa moyo wako wiki hii. Endelea kumtafuta Mungu, utamuona. Haleluya. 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 Utamuona anafanya kazi. Yeye anakuongoza katika mambo yako, anakuongoza katika mambo mengi. Yesu kazi yake kukuokoa. Ukishaokolewa, Roho wa Mungu kazi yake kukufundisha na kukukumbusha yote yanayohusu Kristo. Masaa 24. Haleluya.
Amen.
Lakini kulingana na hali ya sasa ya kanisa, watu wako mbali, makanisa mengi wako mbali sana na kumwelewa Roho Mtakatifu. Matokeo yake wengine unapokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukitaka kumuona Mungu, ukitaka kumuona Yesu, sema wewe Yesu utamuonaje bwana? Yesu haonekani mpaka siku ya mwisho, siku ya hukumu. Akishakuja huku tutamuona mawinguni. Hatujazama vizuri. Haleluya.
Amen.
Tukizama vizuri, Yesu sio hapo. Kwani kwa Paulo alitokea siku ya mwisho. Biblia inasema ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo alitokewa na Kristo usiku kwenye mashua. Tafsiri yake wote Kristo anatenda kazi.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Paulo akaona mfano wa mwanadamu. Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo, anatoka katika kisiwa cha Patmo, anaona mtu amesimama, Kristo. Tena anaandika sasa, nilikuwa katika Roho. Jamani, kuna kitu kimepungua, sio? Tunataka Mungu azidishe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nafika mahali unamkuta mtu anaweza kalalamika, Mungu hamna, Mungu hayupo, lakini hajafundishwa. Sasa tunawapa mtaji. Wewe ukitaka kumuona Mungu, sema tu Roho Mtakatifu, naomba nisaidie kwa maombi yangu nimuone Kristo, utendaji wangu nimuone Mungu aliye hai. Alafu utaona kitakachofuata. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiona umechoka choka kuna maombi, mwambie Roho Mtakatifu nitie nguvu. Mimi natamani kanisa tuwe hivyo. Haleluya. Na sasa tukianza kuomba hapa, huyu anaomba, huyu anaomba. Mama mmoja nilikutana naye wakati naenda kushuhudia, nikamkuta pale, akaniuliza swali, akaniambia, mchungaji, nashangaa nikianza maombi huwa najikuta naanza kuomba kwa Kiingereza mara Kifaransa, lakini nikimaliza hata kuomba maji kwa Kiingereza siwezi. Haleluya. Nikamwambia huyo ni Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia kubadilisha hizo lugha, na kuna sababu zake. Maana kuna kunena kwa lugha za wanadamu na kuna kunena kwa lugha za malaika. Ndicho kilichotokea Matendo ya Mitume sura ya 2 kwenda ya 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi natamani Roho Mtakatifu afurike kanisani, kwa sababu yeye ndiye aliachiwa kanisa, sio mimi mchungaji.
Yesu anasema mchungaji Peter na kuachia kanisa. No, Roho Mtakatifu. Leo sababu wanalalamika kwa sababu kanisa limekuwa zito, kwa sababu sisi sasa aliyeachiwa tumemsahau. Shida zote ni kuchunga na kuishi. Mwenye ni Yesu. Mwenye kuandaa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio Mungu akiona mahali mtumishi analeta uzembe na changanya mambo haraka sana, wale wakwake wale anaanza kuwachambua. Haleluya. Kwa sababu yeye wale ndio wakwake, na wale watu hawasemi mara ni Kristo ataka kumwona mchungaji Peter, wanataka kumwona nani? Kristo. Hata mimi tunaenda kumwona nani? Kristo. Haleluya.
Amina.
Neema ya Mungu ni kuu mno, inahuisha
Roho yangu nakushukuru na kuabudu, ninakuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu
Simama juu.
niko mno inahuisha
Roho yangu
nakushukuru nakuabudu, ninakuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu niko mno inahuisha roho yangu nakushukuru na kuabudu na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu niko mno inahuisha, inahuisha roho yangu nakushukuru, nakushukuru na kuabudu, ninakuinulia mikono yangu juu,
Mikono yangu, mikono yangu
nainua juu mikono yangu, mikono yangu nainua
juu, mikono yangu,
mikono yangu nainua juu,
mikono yangu,
mikono
yangu
nainua
juu. Neema ya Mungu,
neema ya Mungu niko mno
inahuisha, inahuisha roho yangu nakushukuru, nakushukuru nakuabudu nakuinulia mikono yangu juu. Omba neema ya Mungu ifunike. Baba, ninasema asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Ninaomba Bwana ifunike binti huyu, mama huyu, kijana huyu, neema ambayo imeachiliwa kwenye kanisa. Neema ni nafasi ya upendeleo ambayo tunatoa watumishi wako. Yamkini yako mambo mengi ambayo tunakosea, yamkini yako mikakati mingi, mipango mingi ambayo haiendi sawa.
Tumekuona kwa ukuu wako
Wakati Mungu kwa neema yako Bwana, leo tunakuabudu katika roho na kweli, leo tunakutukuza katika roho na kweli.
Bwana,
Baba, tabaraki Mungu aliye hai, Baba, tabaraki Mungu wa mamlaka, Baba, tabaraki Mungu Joshua.
tuna ujasiri
Mungu, ninasema asante Bwana ajili ya neema ya kukuona kwa neno hili, ajili ya
pale ambapo Bwana pale ambapo
Si kwa sababu Mungu kanisa ya Bwana Baba wako hapa wanafunua mafunua, achilia mafunua katika baba yule, achilia mafunua kwa ajili ya mama yule, achilia mafunua kwa ajili ya maisha yake.
Bwana wewe unaweza, wewe unatenda, umetenda kwa watoto, umetenda kwa wamama, umetenda kwa wababa, umetenda kwa watoto, kwa uweza wako Bwana, kwa ukuu wako Bwana, umeweza kufanikisha vita za vita za kiroho za kimwili, tunakugeukia Bwana, tunasema wewe katika wewe Bwana, katika wewe Yesu, tunahitaji kuona, tunahitaji kusikia, tunahitaji nawe Bwana, tunahitaji kutembea nawe, tunahitaji kusema nawe, tunahitaji kuona katika kila jambo Bwana, tunahitaji uwepo wako, ukuu wako Bwana, ukuu wako Mungu wetu, ukuu wako Bwana.
Baba ninasema asante Bwana, achilia mkono wa Mungu mkuu. Baba ninakutukuza Bwana Mungu kama yake, Mungu mwenye mamlaka, achilia mafunua sasa, achilia mafunua Mungu akasema kwa jina la Yesu Kristo Baba, achilia mafunua Mungu, achilia mafunua Mungu kuisha, kuisha maombi yako, kuisha maono yako, kuisha ndoto yako, kuisha kwa kanisa, tawala kwa kanisa Bwana. Tawala kwa kanisa Mungu aliye hai. Tawala neema yako Bwana Bwana. Tunapoingia kwenye maombi, tukuone wewe katika roho.
Wewe ni mwema, mwenye nguvu,
Tunapoingia kwenye sifa, tukuone wewe katika roho. Tunapoingia Bwana, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, tukuone wewe Mungu akasema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tukuone kwa ajili ya mama yule, tukuone kwa ajili ya mama yule, kwa jina la Yesu Kristo.
uongozi wako Bwana tunauhitaji kwa kila jambo, tunahitaji uongozi wako kwa kila Bwana, tunahitaji uongozi wako, tunahitaji uongozi wako, tunakuhitaji wewe Yesu, tunakuhitaji wewe Roho katika kila neno, katika kila jambo, katika kila jambo tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana katika mipango yetu, katika kazi zetu, katika huduma tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji wewe
Baba ninasema asante Bwana, wewe ni Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo. Tunasema Bwana neema yako itawale, neema yako iongezeke Bwana, neema yako itaenea Bwana. Mungu ninakutukuza Bwana kwa jina la Yesu.
pale unapotuongoza Bwana, basi Bwana tunakuona katika kila jambo Bwana, tukashinde na wewe Bwana, tukashinde na wewe Bwana, tukashinde na wewe Bwana kwa kila jambo Bwana, tuone uweza wako, tuone uweza wako, tuone uweza wako, tuone uweza wako Yesu, tuone uweza wako Bwana, tuone Bwana, tuone uweza wako, tuone
Baba, neema yako Bwana na neema yako Bwana Mungu utupe nguvu. Tawala nguvu zako kwa nguvu zako Bwana utuonyeshe.
kila jambo,
Kwa jina la Yesu Kristo wote. Baba ninasema asante Bwana, watosha.
tuone Bwana, tuone Bwana Yesu, tuone Bwana Yesu, Roho wako Bwana, Roho wako Bwana kazi, Roho wako Bwana
Watosha Mungu aliye hai. Watosha Mungu mwenye mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo funika ndani yao, funika Bwana Baba, funika kwa vijana, ongezeka kwa nguvu, nguvu viwango na viwango, ongeza viwango na viwango, tawala katika maisha yako.
Roho wako Bwana anaongoza, Roho wako Bwana katika kila jambo, katika kila tunahitaji, kila neema, kila neema kila neema tunayoiona Bwana, Bwana, yako Bwana, ni ahadi yako Bwana, ni ahadi yako kwetu, ni ahadi yako kwetu, ni ahadi yako kwetu, ni ahadi yako kwetu, ni ahadi yako kwetu.
Roho sasa yako Bwana, Yesu yako Bwana, tawala katika maisha yangu, tawala Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu tawala Bwana. Tawala Roho nguvu sasa, tawala Roho nguvu sasa, tawala Roho nguvu sasa, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana, tunapokea, tunapokea Bwana, tunapokea Bwana, tunapokea Bwana, tunapokea Bwana, tunapokea Bwana, tunapokea, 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 tunapokea Bwana, tunapokea, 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 tunapokea nguvu yako, tunapokea nguvu yako, tunapokea nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako inayoweza kubadilisha, nguvu yako inayoweza kutoa katika kutoa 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 kila jambo, kila kila ukuta toa Bwana, kwa nguvu yako, kwa nguvu yako, kwa nguvu yako Yesu, kwa nguvu yako Yesu, kwa nguvu yako Yesu, kwa nguvu yako Yesu, kwa nguvu yako, kwa nguvu yako, kwa nguvu yako, yako Bwana, kwa nguvu yako Bwana, maana Bwana ulijifunua Bwana, ulijifunua Bwana kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, kwa
Naona kuna nguvu za Mungu. Omba, omba, naona kuna nguvu za Mungu. Tawala Bwana Mungu aliye hai, tawala upone. Roho funika ndani yako, Roho funika ndani yako, Roho funika ndani yako. Receive, receive, receive katika ulimwengu wa roho. Receive sasa wako kumtazama. Receive Bwana katika mikono yao, katika Mungu yao, katika roho kweli na Baba na bila shaka Bwana, pokea, pokea katika maisha yako, pokea katika watoto wako, pokea katika Mungu kwa jina la Yesu. Hapa Baba, tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa. Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana, Mungu ongezeka, ongezeka ndani yake, nguvu ndani yake, weka nguvu ya kuamini. Kuna wengine wanaamini hapa, lakini bado nguvu zako hawawezi. Kuna wengine Bwana wanakiwa,